Tuelekee pwani sasa ambapo wakazi wa eneo la Gongoni kaunti ya Kilifi wameandamana kwa kile wanadai ni maonevu kutoka kwa mamlaka ya raslimali na usimamizi wa maji WARMA. Hii ni baada ya mahakama kuamuru kampuni moja eneo hilo kulipa mamlaka hiyo shilingi milioni 700 kama ada ya kutumia maji ya bahari kutengeneza chumvi. Kulingana na wakazi hawa, hatua hii itawaathiri wakazi wengi wakitaka serikali kuingilia kati.
Mnasemaje wananchi?
Hizi biashara zote ambazo zinafanyika hapa Magarini zinategemea pale kwenye kampuni hiyo ya chumvi, kwa sababu wakati tunapoenda watu wanaoajiriwa pale wanafanya biashara na sisi wenyeji. Ukilima muhogo wako, wanunuzi ni wale ambao wanafanya kazi pale kwenye kampuni. Je, hii kampuni ikifungwa sisi tutafanya nini?
Shinikizo letu katika mahakama yetu kuu ya kwamba wakaweze kufanya review. Kuna kesi ya wao baina ya wao na viwanda vya chumvi. Kesi hiyo walituma wakili wao akaenda kudai kiwanda cha chumvi takriban 3.8 billion. Walipoingia kotini ikafikishwa, wakaenda wakafanya review, wakawaambia walipe 750 million. Kiwanda cha chumvi kikalipishwa milioni 50, sasa wanadaiwa milioni 700, hawana uwezo, wamepelekewa notice ya auction.
Tunafikiria kuhusu watoto wetu na hali zetu za baadaye. Maeneo tumeishi yamekuwa ni kama maeneo kame, kilimo hakitusapoti, na watu wengi wanaenda katika hivyo viwanda vya chumvi wakitafuta riziki yao.